Rafael Daudi kaipenyeza mbele kwa Mahadhi, jaza ndani huku, nafasi ile kwa Emmanuel Martin, Yanga anapata goli.
Kesa anaongeza pili tena, anajaza cross ndani kule, Achi! Yule ni Emmanuel Joseph Martin, anawasikiliza wananchi. Hivi ni ninyi mnapiga kelele ama vipi?
Bana, niko mitaa ya Kawe
Na hizo
Kwamani. Kwani?
Huko mama.
Ukwamani.
Niko mitaa ya Kawe pa Ukwamani, kijiji cha Udoe hapa. Nimemfuata hapa Emmanuel Martin, mchezaji pekee ambaye Yanga walimkubali muda mrefu akiwa yani saizi sio
Usiuachie kwa haraka.
Haya, Rafael Daudi kaipenyeza mbele kwa Mahadhi, jaza ndani huku, nafasi ile kwa Emmanuel Martin, Yanga anapata goli.
makasa kuwa mkubwa, lakini ni mchezaji pekee ambaye Yanga walimwamini akiwa na umri mdogo sana. Yote nitamuuliza leo hapa, atapiga story yote, lakini swali langu kubwa ambalo limemfuata hapa, yani aliokota pochi huyu bwana. Kuna siku aliokota pochi yeye na Aishi Manula wawili tu, lakini aka hivi ulimpa au Aishi alitoa ikawa kona ile?
Nilipiga Aishi akatoa ikawa kona.
Au ulipiga Aishi akatoa?
Ona Ahmed Hussein kacheza akachafuka mara chache.
Martin, ilikuwaje pale wanangu, mmebakia wawili tu, wawili Simba na Yanga, yani nyomi juu kweli, nyomi lishachafuka vile, umekota pochi lile kweli?
Buswita anaweka pasi nzuri sana, nafasi ya Malisake, weka ndani kule. Emmanuel Joseph Martin anapoteza golden chance.
Mimi Aishi namfunga pale. Ulipiga na mguu, alafu ulipiga na mguu wa kulia. Yani hilo tukio unalikumbuka vizuri?
Nalikumbuka vizuri sana.
Ilikuwaje? Manake mashabiki wetu wa Kitanzania, hakuna mashabiki ambao ngumu kuelewa kama Watanzania. Si ndio mashabiki pekee ambao kutuelewa ngumu sana. Naomba tu hebu unieleweshe ili na yule aelewe. Ile tukio lilikuwaje?
Tukio alikuwa pasi alitoa Pius Buswita. Kwa mimi nilikuwa nimekatiza, Pius Buswita akaniwekea mpira kwenye njia. Nilichokifanya mimi nasema ni uharaka. Sikuwa na utulivu. Uharaka wangu ndio ulisababisha mpaka nikakosa ile goli. Sababu nilitumia uharaka nikaupiga ule mpira moja kwa moja na mguu wa kulia. Aishi naye alicheza na akili yangu kwa sababu mara nyingi eneo kama ile kipa akiwa kabana mwamba, akili yake utajua utapiga upande wa pili, lakini nilipiga pale pale. Na alicheza na akili yangu akaenda akacheza.
Kwa hiyo bwanangu, ile ngoma ungetulia tu.
Gari ilikuwa gari ili hapa.
Ulikuwa unaamsha popo ile. Hapo kwani maskani kwako kama mtu wa Simba hapa? Wewe bwanangu, wewe si Simba wewe? Eh?
Wawili hao.
Kibao mpo wawili.
Ha?
Hao jamaa wawili hao.
Kwa hiyo maskani hapa.
Hasa ndio kwa wa kwanza kupanda.
Sasa sijui ungebadili timu.
Yaani hao ndio kwa kwanza.
Ah, ndio wa kwanza.
Wangekuwa wanaitumia muda wote matairi wangemaliza wao.
Eh bana, maskani ya Martin hapa, Yanga wengi kuliko Simba. Yaani Yanga kweli au kwa sababu ya mwana ndo, yani kwa sababu ya mwana tena na
Yeye mwenyewe anaelewa.
Wa kugalagala
Atukuta huyo.
yani nyinyi wa Afrika toka huyu ipo kitaya.
Bwana tuli.
mimi timu hiyo nimelisi kwa mamangu.
Ile timu umelisi kwa bei mkubwa.
Kushabikia. Nimelisi kwa mamangu. Kwa maana mimi kabla ya Martin mimi nashabikia Yanga. Ila alivyokuja Martin kuingia ni sawa na pilau kulipiga kachumbari.
Kwa hiyo imekuwa mule mule.
Mule mule.
Bana, Martin huyu alikuwa anacheza soka huyu?
Fullback yangu tuko watoto huyo.
Haiwezekani.
Kapteni wangu alafu.
Timu kapteni wake
Fullback hapo kwa timu kapteni.
Alafu kapteni wangu sasa.
Haya kuliko tena.
Sasa mwenyewe.
majukumu, si unajua wakati kila kitu kina wakati.
Au ndo mpira wa bongo.
Kila kitu kina wakati.
Baki mpira wa bongo wanaojua wengi wako nje ya mpira.
Kweli.
Yaani wale mafundi mafundi wale, watu laini laini wale. Wote sisi tuko nje ya mpira. Alafu wanaocheza ndo wachache wanajua, wachache hawajui.
Kweli.
Sasa sijui kwenye mpira hapo kuna vimemo.
Vipo.
Kuna vimemo.
Vipo. Kuna vimemo, kuna vijicho, kwa sababu hata Mtume anakuambia la haini haku. Kijicho kipo.
Yubala maneno huyu.
Unaona unaweza kuanza mpira lakini kuna mtu naye anakuwekea kijicho.
Nini huyu hapa?
Wewe mwacha mwanangu afanye kazi.
Huyu naye Mzalamo.
Ni mwacha mwanangu afanye kazi.
Msanga huyo.
Ni yule na malaria.
Bana, kwa nini hatufanikiwi?
Katika upande gani? Maana katika ukisema tufanikiwe katika maisha.
Mpira sisi tumeshakwama bwana. Si mpira sisi.
Ni kweli.
Mimi sina imani kama tutaweza tufike.
Tunapapasa.
Martin haikuhusu, kaa kimya, wala sio issue yako. Bado upo kazini, usije ukafa njaa.
Sisi tumekwama wapi? Mpira mbona tufanikiwi? Au hawa nani wakorofi wauni?
Hamna.
Wewe unavuta bangi Mate?
Situmii kile vichochote.
Ah, hatari nyinyi. Asiyetumia kile chochote au shere ogopa bwana.
Uko sahihi lakini unaweza kawa upo sahihi.
Hatari kwa mazoezi. Yaani kwa mazoezi hatari.
Na juisi ya tende.
Na juisi ya tende.
Na juisi ya tende mbovu sana bwana.
Namba moja
Na supu ya pweza. Wapi tunakwama?
Maandalizi yanakuwa ni mabovu. Yaani tukiendelea kwenye mchakato wa timu maandalizi ni mabovu. Kwa sababu kesho kutwa hapa Yanga ina mechi na Gor Mahia. Lakini mpaka leo hii timu haijaingia kambini na hakuna mazoezi ya pamoja mpaka sasa hivi. Na maana hapo upande wa maandalizi. Na ukija kwenye swala zima la mpira kukwama ndani ya Tanzania, hili ni swala ambalo kidogo kidogo lilipata msukumo na miamko kipindi ambapo yupo bwana Mkwele Mrisho Jakaya. Kidogo mpira aliufanya kuupa kipaumbele, kwa sababu unajua siku zote huwezi kukipenda kitu ambacho wewe hujawahi kukitumia au kukijua
kipaumbele.
Ndio.
asali zake au ladha zake. Ina maana unapoenda kuuzungumzia mpira ili uweze kujua mpira mzuri au mtamu, yaani kama utakosa kuucheza basi uwe kiongozi, na kama utakosa kuwa kiongozi wa mpira basi uwe kocha, au kama sio kocha shabiki. Lakini hivyo vyote ukivikosa wewe huwezi kuona mpira bora. Kwa maana serikali yetu ya Tanzania haiamini kuwa mpira ni bora au mpira ni sehemu ya uwekezaji. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Juzi tumeona wa Serengeti Boys wamekwenda kucheza huko na wamerudi na kombe. Lakini Watanzania wengi wamepata kusikia Tanzania timu ya vijana inacheza huko nje baada ya kufika hatua ya nusu fainali. Kila media sasa ikawa iko busy na timu ya taifa. Jamani, timu ya taifa tuichangieni. Lakini mwanzoni hatukusikia ile mechi ya kwanza kata anakwenda kucheza, hatukusikia harambee ile. Yaani unapata labda kesho ukishika gazeti unasikia Serengeti Boys jana yaua. Umeelewa vizuri? Lakini zile hamasa zinakuja baada ya. Ina maana serikali yetu jinsi ilivyo inakuachia kwanza. Wakiona umepata kidogo kupiga hatua, na wao ndo wanakuja nyuma. Lakini mpira ni sehemu ya uwekezaji.
Wao hawautaki. Kwa kifupi mpira hawautaki.
Hawautaki na hawauelewi.
Sio hawautaki tu, hawauelewi.
Hawauelewi. Yaani wewe siwezi kukutajia majina, ila anza kukagua ile full squad ya uongozi wa Tanzania. Hem, tafuta mchezaji ni nani
Tafuta huyo.
pale. Yaani mtafute pale mchezaji ni nani pale.
Labda Mheshimiwa Waziri Mkuu
Labda waziri mkuu
Kweli kweli
Kassim Majaliwa, kocha wa Bunge.
Bwana Kassim Majaliwa, na anasubutu kutengeneza uwanja mkubwa ndani ya mkoa wake kule, kijijini kwake kule.
Unaona kabisa huyu
Kwa hiyo mpira hawauelewi wenyewe.
Hawauelewi. Yaani pale peleka masuala ya vilimo, peleka masuala ya mashamba, peleka masuala, yaani masuala ambayo yanahusu maendeleo ya tofauti na mpira, pale watakuelewa. Lakini leo hii tumeona wazetu kama nani wale Algeria
walithubutu.
walisubutu, serikali yao ilisubutu na wamepata hela nyingi kupitia mpira, timu yao ilifika kombe la dunia na mpaka kufika hatua ya robo finali. Siku ile wakati ile mechi inachezwa Algeria na Ujerumani, pale kwenye jukwaa la VIP lilijaa full squad, rais, mkuu wa majeshi, sio na ule uwanja ukawa na ulinzi mkubwa, na unaona kabisa watu wanajitokeza. Lakini leo hii mtu kama Manji naye alikuwa na upapushi mpira, kwa sababu ni mtu ambaye alisubutu kutoa milioni 300 hata kibibi wa kugalagala.
We Yanga
Mpaka damu yake ya njano.
Kwa hiyo Yanga ikifungwa wewe uli.
Sio siri. Yaani hata kama ni kwa safari naweza nikagaidi nikashuka nitaelekea kesho. Na kama ni mkosi umeingia.
Naomba yani siku unapigwa tano ilikuwaje?
Ziliniuma na ule mpira sikushuhudia, ila yale matokeo nilivyoyapata yaliniuma zaidi. Ila nikafurahi sana kwa makomando wa Yanga. So makomando wa Yanga walifanya kazi ya ziada. Hata shutuma ulizisikia zile.
Sasa subiri kwanza. Yule anahusika nini na zile tano?
Bwana Leonard Nchunga.
Yeye ndo anayecheza?
Bwana Leonard Nchunga. Ni vizuri kwa sababu ili familia iwe bora na watoto wasome, ni lazima mtoto anapotoka shuleni kuja nyumbani alale mahali pazuri, ale chakula kizuri na apate muda wa kujisomea. Sasa mtoto anatoka shuleni anarudi, upo kwenye chumba kimoja. Wewe unataka kula vitu vyako, mtoto anataka kujisomea. Hapo kuna malezi bora?
Kwani ilishindikana kumtoa bila kufungua tano?
Ilishindikanika sikutokana na katiba.
Katiba, kwa sababu muda mwingine katiba hufuatishwa na muda mwingine huvunjwa ili timu ipate mafanikio. Yaani swala katiba limeingia na usiasa. Siasa unajua ipo msikitini, ipo kanisani, ipo mashuleni, ipo kwenye familia.
Wewe hiyo ndio inaumiza mpira wetu wa Tanzania.
Siasa inategemea, kwa sababu msikitini siasa ambayo nakwambia iliyokuwepo msikitini, shehu anachanganya neno la dini na siasa kukufanya wewe ufanye swala ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa maana kuna siasa ambayo inafanywa ndani ya mpira ili mpira uwe bora. Kuna siasa ambayo inafanywa ndani ya mpira ili kudidimiza soka letu. Si umeelewa vizuri hapo?
Huyu bwana jina lake la utani mnamhitaje huku kwenu?
Huyu sisi hupenda kumuita mimi na wengine au na bwana Kipala. Mimi napenda kumuita Emmanuel Kamba Go Joseph Martin Zelobeto mguu wa paka.
Ebana, subiri kidogo. Nataka nijaribu tena ili jina lirudie kama atalipatia tena tena, nataka lirudie.
Mia mara mia hilo.
Ehe.
Emmanuel Go Kamba Zelobet Joseph Martin mguu wa paka wa kushoto.
Ehe.
Kama kunywa maji.
Uliingia kwenye ambulance unapelekwa hospitali ya mkoa wa Songea, lakini ghafla
Hata laini wani wake hajaliona tukio, kwa hiyo mpira unaendelea, lakini inavyoonekana anawaishwa hospitali kijana Emmanuel Martin.
ambulance ile nafikiri haikuondoka tena pale, yani haikuondoka ukashuka. Kwa nini? Kutokana na hali yako uliokuwa nayo, kwa sababu
Sasa kutokana na aina ya ambulance ilivyokuwa ndogo, sidhani kama
wachezaji mpira wengi ni waongo. Unaweza kumkuta mchezaji anajifanya kaumia sana mpaka mashabiki washakariri sasa hivi kwamba itakuwa tu kawaida. Unaona eh? Kwa hiyo wanakuja wale machera wale wanakubeba, alafu baadaye unarudi ndani. Na lile tukio hivyo, yani kwamba lilivyotokea ulionekana ni kama vile mtu ambaye ni tukio serious sana, lakini ghafla kwenye ambulance ukao umenyanyuka, yani ambulance ndio kuondoka upeleke hospitali, lakini haikuondoka, ukatoka kwenye ambulance. Yani ilikuwaje kwamba ulipata fahamu au maumivu uliyopata yalikuwa sio hivyo kama vile watu walikuwa wanashika kichwa?
Fahamu ilianza kunijia mule mule ndani ya gari.
Kwenye wakati unapigwa fahamu ilipotea,
Yaani pale sikuelewa chochote kilichokuwa kinaendelea. Hadi nabebwa naingiza kwenye gari sijielewi chochote.
hujui chochote
Kwa mpaka naingia kwenye gari kwanza mule kuna dokta, baadaye ndo namuona kuna dokta kule kule Songea ambayo kama nishai kumuonaga. Kwa hiyo yule ndani ya gari sijielewi chochote.
ndani ya gari wakati umelala sasa.
Baadaye aliingia madokta wa Yanga, kuja dokta mwingine, sijui ndo hospitali ya kule ya mkoa, aliingia mule wakaanza kunitibia mule kama sekunde kadhaa. Baadaye kwa mbali nikaanza kusikia sauti ambayo nilikuwa naitwa, ni kwa mbali kwa nikaa naitikia hivi.
Kwa mbali ukasikia sauti,
Kwa mbali yeye. Kwa kumbe alikuwa anaita kwa nguvu.
wewe unasikia kwa mbali sana.
Mbali sana. Kwa hadi na sekunde za muda unavyozidi kwenda kidogo kidogo ndo yule dokta akaambia hebu kwanza muacheni kwanza kidogo. Kwa muda ndani sijajua wamefanya fanya vipi wao. Mpaka nashukuru Mungu nikawa nimeshtuka, lakini tukio lilikuwa serious sana kwa sababu hata kula siku nilishindwa.
Yani baada ya pale hata kula ilisumbua kidogo.
Yaani chakula kilikuwa kipiti yani.
Si hapa
Yaani usiku mtu ambaye ni nami na Dante, kwa alikuwa analiona tu, alikuwa anaziona shida nilikuwa nazipata usiku.
Dante mwanangu, mzee wa kunikimbia kimbia Dante, nitakushika tu, nitakuja tu Mbagula huko.
Sababu mimi nilikuwa naishia kunywa juisi. Kwa nilikuwa naishia kunywa juisi yani, siku ile nimeishia kunywa juisi. Chakula nimekula kidogo sana.
Kwanza madokta wa Songea ile siku ya mechi ya Yanga na Majimaji, madokta ongereni sana kwa kuokoa uhai wa Emmanuel Martin, sababu issue ni kweli ilikuwa imekaa vibaya, na mwenyewe anaizungumzia lile tukio the way jinsi lilivyokuwa, kwamba kama mngekosa nyinyi
mpira ukiwa umesimama ndio ilivyokuwa Emmanuel Martin sambamba baada ya kupiga ile daruga
basi leo hapa kwa nani? Kwa Amani.
Ukwa
Ukwamani, yani leo hapa kwa Ukwamani Udoe ingekuwa sijui ndio tumekuja kwenye 40 tena, sijui kwenye kitu gani, sijui tena.
40 ishaisha muda.
Lakini madokta ni watu wa pili.
40 ishaisha.
Cha kwanza kabisa tuanze kumshukuru
Mwenyezi
Of course cha kwanza Mwenyezi Mungu, lakini mtu wa pili naye lazima umpe shukrani zake.
Mwenyezi Mungu. Lakini bila Mwenyezi Mungu kaka,
Kwa sababu umefanya kazi kubwa. Kazi ya kwanza ni Mungu, kazi ya pili ni madokta. Bana, mimi natoa shukrani na Martin kama wanaweza, maana hii ndio sehemu pekee ya kuwashukuru wale mabwana. Sababu sifikiri maana wachezaji wa Tanzania wengi masera masera.
Ushawahi kufanya hilo tukio labda kuwashukuru wale madokta?
Mimi siku ile ile tu. Siku ile ile niwashukuru.
Bana asanteni bwana.
Nashukuru.
Nilikuwa naondoka mimi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, pia nikawashukuru na wao. Kwa sababu tukio
Yule mchezaji alofanya lile tukio vipi?
Ndivyo ilivyokuwa
Mliwasiliana baadaye au?
kwanza kwa kifupi najuana naye sana tu.
Mshikaji kumbe.
Wategeta
Jana kati.
Ni nani?
Juma.
baada ya kupiga ile daruga
Ni ndiyo Juma. Kumbe mwana naye vile vile.
Yaani najuana naye vizuri.
Kwa baadaye simu nini?
Hajawahi kunipigia simu.
Hajawahi.
Hajawahi kuniambia chochote.
Hajawahi kufanya chochote yani. Na mshawahi kukutana?
Chochote kile. Tumekutana naye mara ya pili. Na amecheza FA.
No. Nazungumzia wakati mara ya kwanza mnakutana naye, yani mlisalimiana tu bwana Martin vipi yani?
Nilimuona kwa mbali kwa kuna ligi Tegeta, timu wanangu waliingizaga timu yao Tegeta. Kwa nilikuwa nimeenda kucheki, nikamuona kwa mbali. Kwa nikaona kama yeye alinifanyia, siwezi nikamfuata kama kanitendea kitendo cha unyama afu kashindwa hata kunifuata hata kuna nini, mimi nimfuate wa nini?
Wewe kumfuata na wala yeye hajakufuata.
Mbwai mbwai.
Kama mbwai?
Mbwai.
Lile tukio lilikuwepo kweli, lilikuwa serious. Nafikiri hata Kevi alikukimbilia, sijui unataka kula ulimi nafikiri.
Kebe nikimbilia baadaye akaniambia kwamba alikuwa ananiongezea pumzi. Kwa mimi nilikuwa sielewi. Alafu na unajua na Kebe tunatana naye.
Mjomba tena cotton tena anakuongezea pumzi sasa bana.
Mjomba bongo kunyonya mate sijui nini nikamwambia.
Kwa hiyo si aliweka mdomo wake kwako tena.
Sielewi hicho.
Mjomba cotton
Matukio kama hayo wanafanyaga wakongwe mara nyingi, kwa sababu nishaonaga hata nani Elfenberg alikwenda kumpuliza Oliver Kahn. Oliver Kahn alikwenda na mkono huu akapotea, akaenda na huu akajigonga kwenye nguzo akazima.
Akapoteza.
Elfenberg akawazuia madokta, akamtanua mdomo Oliver Kahn akaanza kumpuliza. Kahn baada ya dakika 3 anavuta gloves anachukua memba yake mitatu.
Dawa kubwa sana hiyo.
Magolikipa kama wale kuwapata ni wachache. Yaani sasa hivi na imani mwenye moyo mgumu nyani wa Mtwara. Unaweza kupata golikipa kama yeye.
Wewe na nyani wako
Hatari.
Martin,
Naam.
kuna training yote mnapewa wachezaji ya kusaidiana huduma ya kwanza uwanjani?
Bado hajatokea. Sitaki kuwa muongo juu ya hili.
Sasa mjomba alipata wapi ile akili?
Mkongwe yule siwezi jua.
Kubwa kosei.
Kapitia mambo mengi.
Katupitia mambo mengi.
Akajua mdogo wangu anapotea hapa.
Akajua mdogo wangu sasa anapotea. Ngoja nitumie ukongo kwanza vitu nilivyopitia.
Yanga ulifikaje?
Yanga nilifika mimi nimetokea Yanga.
Walikuona wapi? Kuna sehemu walikuona.
Kwa mimi muono wangu naona kama waliniona huyu wakati nacheza nao mechi ya kirafiki na JKU.
Wewe ukiwa timu gani?
Nikiwa niko JKU.
JKU Zanzibar. Wewe umecheza JKU?
Cheza JKU mwaka mmoja na nusu.
Umewezaje kukaa kule Zanzibar?
Mimi maisha yangu nakaa popote. Mimi mtoto wa Uswahilini bwana. Mimi sio mtoto wa kishua. Mimi mtoto wa Uswahilini nakaa popote.
Hivi JKU wanakaa shamba au wanakaa mjini?
Wako town kabisa pale pale makao makuu.
Au town?
Town ya Zanzibar.
Kwa hiyo unaishi kokote.
Mimi nakaa popote.
Of course wachezaji mpira nyinyi mnakaa, hakuna watu strong kama wachezaji mpira.
Lakini sio chooni.
Unaweza kumkuta mtu anakaa. Ushai kwenda kwenye kambi ya hawa Mtibwa, kambi yao ushai
Hapana, sijawahi kufika.
isikie hivyo hivyo. Ushai kuiona kambi ya Kagera Sugar?
Sijawahi kufika.
Mwanangu Godfrey Taita anasema si tunakaa Buru Rwanda, maanake ile kambi yao haiko Bukoba mjini. Wakati pale unakata unaenda Bukoba wenyewe unanyosha huku, ni polini kwa kifupi. Alafu kumbuka miwa inahifadhi sana nyoka. Kwa hiyo Kagera Sugar, yani wale kukutana na nyoka nyoka hawa, yani unaweza kuwa umelala hivi magetoni nini ukakuta mashine, yani vitu vya kawaida. Kwa hiyo kuna wachezaji mpira ni watu ambao mko strong sana.
Pitia vitu vingi.
Ya. Unaoa lini?
Bado.
Ha?
Bado kuna vitu ambavyo vipo kama mimi
Lakini mchumba, lakini shemeji yetu yupo.
mtoto wa kiume.
Ha? Kwa hiyo kuna vitu unavirekebisha ndo,
Yupo kwa hiyo.
Na hivi vikitimia, natumaini kwamba huwezi kusema ndo nitaoa, lazima kuna vitu ambavyo utaviandaa. Ukishaona mwenyewe vimetimia sasa, hapa napaswa
lakini kwenye memori yako swala la ndoa na lipo. E bana, ndoa ipo. Kwa hiyo ondoa shaka, na asipofanya hivyo Mungu akitupa uhai Manake Mungu ndo kila kitu. Napatikana Azam TV Tabata pale. Midfield line mimi najua sana mpira, kiungo mwenye vitu vingi. Nitafute, naambia bwana nimemfuata kiungo laini hapa Bamia. Ile bwana siku zile kwenye kipindi alisema mbona vipi?
Anaweza kaka miezi miwili akakufuata. Unajua Mswahili akakaa miezi miwili akakufuata, mbona vipi, mbona bado?
Bana sio miezi miwili bana.
Anaweza kabla nikafikisha, anaweza kata 10.
Miaka
Si uhai tu wa Mungu wewe.
10.
Bado mipango haijakaa sawa sasa.
Martin, mambo hayo mimi sitaki bwana. Miaka 10 wapi bwana? Bana maskani bwana, uzuri wa maskani. Mimi mwenyewe mtu wa kijiwe. Kwa hiyo kuna story nyingi, yani kuna mtu ambaye hajawahi kukaga vijiweni anaanza kutoa story nyingi kama vile za uongo. Sikia story sasa ya Isa Kipala. Kwa nini anaitwa Isa Kipala? Wewe hata mmoja Isa Kipala eh? Nikimwangalia yani vipi? Yaani umefanya kwa nini Isa Kipala?
Kipara kilikuja kwa sababu gani ujue? Mamangu alivaa biashara kuuza maharage. Akabeba jungu anaenda sokoni. Kufika karibu mgongoni na mdogo kama miezi mitatu hivi.
Weka kubeba nyuma.
Mama akajikwaa. Kujikwaa jungu likapinduka likaja kichwani.
La maharage.
Nywele la maharage la moto nachemka, baba limtoka jikoni. Hey! Kitanani nywele zimenyonyoka mpaka leo Isa Kipala, Isa Kipala. Ndio maarufu wangu.
Yaani nywele zilizotoka zote.
Zote zimetoka, hazijaota mpaka leo. Kama unavyoona katikati ka Ruben.
Kwa hiyo hivi yani hivi sio kama umenyoa unga.
Sijanyoa wanavyozaliwa hivyo kwa sababu ya jungu la maharage.
Kwa hiyo hapa hazioti.
Hazioti tena.
Bwana Martin, washikaji zako mimi bwana. Washikaji zako mimi nawakubali. Usanifahamu mimi natembea maskani nyingi, lakini maskani hii yaani hawa nao hawa shombo wanazo. Kwenye maisha yako ya mpira tukio gani ambalo kwanza nafikiri hiki kijiwe mtu alopanda ndege kuliko mtu yote nafikiri itakuwa ni wewe. Au yuko mtu aliyomzidi Martin kupanda ndege jamani? Nyani la Mtwara. Nyani la Mtwara vipi?
Kuna kama nyani pale kapanda na kuna wengine hapa wanapanda lakini siri zao wanapanda ndege za ungo za usiku za bibi zao.
Hizi ndege za kienyeji.
Nao si ndege.
Martin, haijawahi kukusumbua ama tukio lolote ambalo upo hewani kwenye ndege, ndege ikazingua hivi au
Naam. Sana nashukuru Mungu atutembeaje hajawahi kusumbua.
mara yako ya kwanza kupanda ndege ilikuwaje? Maana yake ndege ile ilivyokuwa kubwa afu inakaa hewani. Mimi binafsi niliharibu udhu mara yangu ya kwanza.
Sama
Niliharibu udhu kwa sababu sio jambo dogo. Ndege ni kubwa. Unajua ndege ukiona juu ni ndogo. Nenda airport nafikiri wewe utaona ukubwa wake. Alafu inakaa angani. Alafu ikianguka ni majivu. Yaani hata mwili wenyewe upatikaniki. Mara yako ya kwanza ilikuwaje?
Na mara ya kwanza napanda ndege, kumbukumbu zangu niko nachezea JKU. Sababu najiunga na JKU tulikuwa nacheza mashindano ya shirikisho, walikuwa washindi wa pili. Kwa hiyo tulipanda ndege hapa Mwalimu Nyerere, tulikuwa Fast Jet, tumeenda Uganda.
Tena hizo ndo hatari hizo.
Haijaleta matatizo ila si unajua siku ya kwanza. Mimi sijui ila chombo wakati kinaanza kuondoka pale, kinaanza tumbo ona nilisikia kidogo yani.
Ilikuwaje? Tumbo linafanya
Unajua kitu kama okay, kuna kilima fulani hivi kwa nasikia tumbo kama limechanganya.
Anavyosimulia Isa mambo ya ndege, wewe ushawahi kupanda?
Mimi ndege sasa kupanda. Na suka nitapanda. Sina lile kupanda ndege.
Kwa sababu
Dilio sina.
unaweza ukapanda ndege sasa hivi bombadi ya 150,000.
Siwezi kupanda. Sipanda, labda ndege yangu ilobaki hapa jeneza.
Astakafiru.
Ya huko haina huko hamna.
Basi bwana. Basi maneno mazito haya. Maisha yako ya mpira pale Yanga, nani ambaye akikosa kwenye kambi au mnasafiri hayupo, mnaboreka basi zima chale chale, yani mtu ambaye yuko fani. Of course kwenye maisha huyo mtu kila sehemu lazima awepo.
Kweli.
Ushanifahamu eh? Kwenye timu ya Yanga nani ambaye akikosa kuwepo kambini hayupo hivi au yani mnakuwa mchekicheki sana? Ni nani ambaye anafaisha faisha sana?
Pale kuna Cannavaro.
Cannavaro chale chale.
Uzima wake. Akiwa na sisi anakuwa kama tuko wote humu. Kevi mwenyewe. Yaani ndivyo tunavyowaona nje.
Mkiwa nao ndani,
Wanakuwa ni kama vile tupo nao umri sawa.
ukiondoa kipaji cha mpira una kipaji gani kingine?
Mimi nahisi Mwenyezi Mungu kama kanijalia hicho, kwa sababu sijawahi kufanya kazi nyingine yoyote zaidi ya mpira.
Wewe ni mpira.
Mimi mpira tushagombana na mzee kuhusu mpira.
Watu wengi mmezinguana sana na wazee kuhusu mpira, watu wengi sana. Una kumbukumbu shule ya msingi umepigana mara ngapi?
Shule ya msingi sijawahi kupigana.
Kwa hiyo wewe CV yako hujawahi kupiganaga.
Mimi sijawahi kupigana, ila katika umri wangu nishawahi kupigana mara moja tu.
Ilikuwaje?
Lakini nikiwa bado niko mtoto mdogo fulani, lakini sio shule, Uswahilini.
Kuna mtu alikuzingua zingua nini?
Ngome mbili tatu, alafu ile uko Tandala mbio.
Kwa hiyo ulikimbia.
Mguu uko pekasi viwanjani huko kipindi hicho, anakumbuka huyo.
Kwa hiyo huyu anakumbuka?
Alafu mbaya zaidi sasa unakuta goli sisi tunashambulia kule, tunashambulia huku, ndala ziko kule. Alafu nyumbani upande wa huku sasa. Alafu huko kule inabidi uzifuate ndala urudi huku.
Kwa hiyo ndala zipo kule,
Alafu tunacheza nao kwao kule. Shughuli iko hapo.
uliacha ndala? Uliacha ndala?
Shughuli ndio ilikuwa tunataka ndala zetu. Ile mbilinge, ilikuwa mbilinge inabidi tukate kuni, tukate magongo yale magoli kwanza.
Ikawaje? Kwa ajili ya kuchukua ndala tu.
Ndio wachonda zote ziko kule za nyumbani utaenda kusema nini?
Hiyo nyumbani hapa ingiliki. Ndala
Sasa ikabidi shughuli ikawa ngumu hapo. Kurudi tena kutaka zile ndala zetu, ugomvi ndala ndo hapo sasa.
ndio kikanuka sasa hapo.
Hapo ndo kikanuka huku na huku kila dakika mbili tuliposhika ndala mkononi sasa.
Mbio.
Hapo ala.
Na we mbio unazo.
Na nyingine ile ya Oysterbay ile unakumbuka tulikwenda kucheza mechi Oysterbay. Mimi siku nilikula central defender pale. Nilimaliza mwenyewe. Sijui kama unakumbuka vizuri. Sasa kuna mtoto mmoja hivi anaitwa Nyambi. Alikuwa ndo anashambulia. Sasa mtoto wa polisi. Alivyokuja, si unajua nilipiga slide tackling. Sasa nilimwendea vibaya yule, si unajua kwa sababu mimi mahesabu yangu ilikuwa tu nipige slide tackling nichukue mpira niondoke. Nikamgonga hapa kwenye kisigino hiki. Kikageuka. Katika kugeuka akaenda kuitwa baba yake alikuwa zamu. Sasa huyu bwana akanistua. Akamwambia bwana kaja baba yake. Afu baba yake kaja yuko full combat. Kwa hiyo mimi nikatafuta wasaa nitaondoka vipi maeneo yale na pale nipo kwenye kambi.
Huo msara tena.
Basi niliomba mpira kwa hali na mali, nisogea hadi kati, niliomba mpira nikaletewa, ni kama Mwenyezi Mungu tu alinijalia. Niliweka hapa nikaishusha kama napiga kuni nikaubutua pembeni ya uwanja. Sasa ulipokuwa umetoka nikafanya kama naufuata.
Unaofuata.
Sasa watu wanakaa kunisubiria mie
Ndio ukurudi tena.
Imo.
kona. Wenzangu wanarudi wanikuta niko nyumbani. Katika moja ya vitu ambavyo mimi mpaka
Bana, hayo yote ni matukio tu ya maskani. Nimekwambia hakuna sehemu ambayo kuna matukio ya ajabu ajabu kama vijiweni. Hapo ujue nyani la Mtwara sijaliuliza kituko chake, lakini kwa sababu kutokana na muda wenyewe namna gani ndio vile nyani wa Mtwara bonge la golikipa, yani bwana, maneno mawili nyani wa Mtwara. Maneno mawili nyani wa Mtwara. Lakini Martin, vipi kuhusu nyani wa Mtwara? Kipa kweli?
Kipa mzuri.
Kipa mzuri.
Sababu yeye anacheza mpira kabla ya mimi, blaza yangu. Hamna mtu asomfahamu.
kwanza ni trenia yule kwenye chuo cha Manyika, ni trenia
Yeyote ukimuuliza.
Basi kama hivyo kipa kweli.
cha magolikipa.
Ulikuwa unajua tunaongopa?
Basi hivyo kipa kweli. Vipi maisha yako, huwa unaendaga club?
Mimi sijawahi kwenda klabu.
Hata Jangwani?
Labda klabu ya Jangwani.
Ah, basi kashajibu klabu ya Jangwani kaenda.
Mimi nimeulizia kwenda club na maanisha kwenda disco, lakini Isa Kipala amemwambia hata Jangwani hujawahi kwenda, maana ile si club nayo Jangwani. Na maanisha disco jamani. Yaani disco, yaani Emmanuel Martin hajawahi kwenda disco. Ndo hayo ninayozungumza. Yaani sisi wa Dar es Salaam sisi. Hayo makorokoro hayo sijui. Yaani kwa nini hujaenda disco? Yaani una mzuka au
Mimi nahisi kama vimenipitia pembeni, yani nina ushamba navyo.
yaani wewe mshamba?
Mshamba yani. Na usipoenda sote wanasema mshamba basi ni mshamba.
Wenyewe wa mikoani, wenyewe wa mikoani wakija hapa Dar es Salaam, wewe usipoenda disco wanasema wewe mshamba.
Wanakwambia wanataka kwenda mshamba. Sasa namna vya kawaida. Sababu disco ndio kufuata nini?
Si kucheza wanawake nini?
Sasa mimi wanawake sitaki. Bado nitakuwa naenda kufuata nini?
Kucheza.
Muziki. Sinaweka ndani.
Kama mziki anabeba leta mziki wake.
Kama watu wengi naweka muziki, watu wengi watacheza.
Leta mziki wake huo. Leta mziki wake atembeaga nao.
Leta bana muziki wake. Kwa hiyo kama muziki nyumbani.
Na nitasikiza nyumbani muziki. Nyimbo zinazopigwa zote nitapiga.
Rushalo lake hilo hapo.
Mziki wake mkubwa ndio kama maskani hapa asikilize.
Rushalo lake.
Huyu ndo anasikizaga muziki huyu? Sababu mmezima.
Tawasha ngoja.
Tuko tunaona kelele.
China anaanza.
Mchina.
Sikia vyombo.
Mbona imbi sasa?
Nitaimba.
Ah, leta bwana, unapeleka wapi?
Ngoja ndo mtaalamu.
Alo ndo mtaalamu mwenyewe maskani hapa.
Haya, fanya mambo. Fanya mambo kidogo. Nyimbo gani?
Wakristo hao, Wakristo hao.
Sasa ndio nyimbo gani?
Unawasikia Wakristo hao? Wakristo
Maskani ya Emmanuel Martin wana mashine yao ya muziki wenyewe wakikaga hapo wenyewe. Alafu nashangaa wakati mimi nimekuja maskani wetu wamekizima. Sasa unasema vipi wakati hii ndo radha ya maskani? Yani hii kinaendelea kama kawaida, sababu mimi nikija maskani maisha ya maskani yanaendelea kama kawaida. Akatazwi mtu. Kwa hiyo hapo wapeleka mbele hapo.
Ndio.
Nataka taarabu napataje?
hamna taarabu.
Taarabu hamna. Tangu aache mzee Yusufu taarabu hatutaki.
Toka?
Aache mzee Yusufu taarabu hatutaki.
Nani anaweza kuimba kama mzee?
Ah, wapo bwana.
Hakuna. Wengi wanapapasa.
Amigo.